Nikizungumza mara zote, kama utakuwa unafuatilia vizuri channel yangu, basi utakuwa una ya kujifunza na mambo mengi inawezekana kama utazingatia yatakubadilisha. Kama wewe hauko tayari kubadilika, kubadilisha tabia zako, basi inawezekana hii sio sehemu sahihi kwako wewe kuweza kubadilika, na inawezekana sio sehemu sahihi ya kuweza kubadilisha wewe. Sasa jana wakati namsoma mwamba mmoja ambaye anaitwa Brian Tracy, wakati namsoma kwenye moja ya kitabu chake anaita Goal Setting, nikakutana na kitu kimoja ambacho alikizungumza na kitu hicho anasema ni kanuni ya 80-20 katika kufikia malengo au 20-80. Sasa mimi nilichukua mambo ambayo nataka nizungumze na wewe vile vile ambao mimi nilijifunza binafsi. Sasa niligundua kwamba hii ni kanuni ambayo ina nguvu sana na kanuni ambayo ukiitumia basi inawezekana ikakufikisha mahali kwa kukufanikisha. Nikuja kugundua kwamba wakati fulani tunaingia kwenye malaumu, tunawalaumu watu aina mbalimbali kwamba maybe wametukwamisha kufikia lengo fulani. Lakini nikuja kugundua kumbe inawezekana shida sio wao, inawezekana shida inaanzia kwetu. Wakati fulani nishawahi kufikiria kwamba ikiwa wewe utakuwa na nguvu, wewe personally utakuwa na nguvu, tafsiri yake hata upepo uje hauwezi kukuyumbisha. Lakini kinachotokea ni kwamba unakuwa huna nguvu, upepo ukija unakuyumbisha tu. Ndicho alichokuwa anajaribu kukifundisha kwa namna fulani Brian Tracy kwenye kanuni yake ya 80-20. Sasa yeye ameitransform na akaiweka namna ambavyo tunaweza tukayafikia malengo yetu kwa kuheshimu hii kanuni ya 80-20. Anajaribu kuzungumza nini? Moja ya jambo tunalochukua ni kwamba 80% ya matokeo unayoyapata ni matokeo ya 20% ya shughuli zako. Kwa hiyo 80% ya matokeo unayoyapata wewe kwenye maisha yako au unayoyaachieve ni kwamba yametokana na vitendo ambavyo umevifanya kwa 20% au 80% unayoipata kwenye achievement zako ni matokeo ya vitendo vya 20% au ni matokeo ya shughuli ambazo umezifanya kwa 20% tu. Kwa hiyo hii 20% usipoitumia vizuri, uwe na uhakika kwamba utapata asilimia chini ya hiyo 80, au inawezekana ukaipata asilimia hiyo 80, lakini inawezekana isiyo kwa ukubwa kwa sababu hujafanya vitu vikubwa. Watu wanaofanya vitu vikubwa wanapata matokeo makubwa vile vile, au watu wanaofanya vitu vidogo kwa ukubwa ndio wanaopata matokeo makubwa. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho nimepata kukinoti. Kwa 20% ndiyo itakao kufanya wewe upate matokeo yanayoleta 80%. Hiki ni lazima ukinoti. Lakini tunasema hakikisha umeweka malengo kwenye hizo 20% pamoja na mikakati ya kufanikisha malengo. Yeye Brian Tracy anazungumza kwamba kwenye hizi 80% 20 za activity ni kwamba hakikisha kuna malengo ndani yake, lakini sio malengo tu. Hakikisha ya kwamba katika malengo hayo umejitengeneza action plan, umejitengenezea plans ambazo zitakufanya uachieve zile goals. Kwa hiyo anachojaribu kimaanisha, ikiwa katika hizi 20% wewe hutaweka malengo, hutaweka goals, hutatengeneza goals, hutatengeneza plans ambazo zitakufikisha kwenye kuachieve zile goals, uwe na uhakika kwamba hauwezi ukaachieve chochote. Kwa it's goals setting, it's goal setting, it's plans that makes you achieve your dreams, that makes you achieve your goals. So you have to set goals, and after setting goals, you have to make the action plan that it lead you to achieve those goals. That's what it sounds powerful. Tunasema unapoweka mipango na mbinu za kutekeleza, unajiwekea uwezekano wa kufikia malengo mara kumi zaidi kwa 1,000,000. Kwa hiyo mimi huwa nasema moja ya hatua ya kuelekea kufanikiwa ni kupanga malengo, kwa sababu ukishapanga malengo halafu ukatengeneza mpango mkakati ambao unaenda kukufikisha au kukufanikisha au kukufanya wewe ufikie kwenye malengo yako, automatically unakuwa ni mara 10, unaenda kufanikiwa mara 10 zaidi, yani karibia 1,000,000 za kufanikiwa kwako. Kwa hiyo unajiwekea double, tunasema 10 times, unaenda kufanikiwa 10 times. Kwa hiyo kama hautaweka action plan, kama hautaweka goals, automatically lazima ushindwe kwenye kuachieve mambo yako au goals zako. Hicho ni kitu ambacho ni lazima ukinote na uweke kwenye kichwa chako. Let's say wewe unataka kufanyaje? Unataka usome kitabu, unataka usome vitabu lako 5 kwa mwezi. Unachotaka kukifanya ni nini? Ni kuweka strategic plan. Hiyo ni goal. Unataka usome vitabu 5 Mwezi unapoisha tayari wewe umekamilisha kusoma vitabu vitano. Sasa unachokifanya nini? Unatengeneza action ndogo ndogo ambazo zitakufanya wewe ukamilishe kusoma hivyo vitabu vitano. Let's say siku hii, siku ya Jumatatu au juma la kwanza nitaanza kusoma kitabu fulani, lakini nitatumia mbinu 1 2 3. Kwa hiyo nitasoma page 5 au nitasoma page 10, lakini katika hizi page 10 nitafanya 1 2 3. Baadaye utaingia kesho, kesho kutwa, baadaye juma limeisha, utaingia kwenye mkakati wa wiki ya pili, baadaye mwezi unapoisha unajikuta kweli umemaliza vitabu vitano. Kwa hiyo if you are having goals without action plans or without plans, then wewe upo kwenye dangerous situation. Lakini kitu kingine cha kuzungumzia ni kwamba hakikisha hizo goals zako au malengo uliyojiwekea yako na deadlines. Yako na deadlines. Tunazungumzia limit. Yaani limit ya muda wa kutekelezeka kwenye hayo malengo. Kwa hiyo kwa sababu tunasema nini? Malengo ambayo hayana muda wa kuyatimiza au malengo ambayo hayana limit ya muda wa kuyatimiza hayawezi yakatimia, na huwezi ukajua kama yametimia au hayajatimia kwa sababu hukujiwekea muda. Kwa tunaposema malengo yametimia, tafsiri yake ni nini? Huwa inakuwa ni kwamba uliseti malengo, umeweka actions zako za kuzifanya na ukaweka kwamba kufikia muda huu niwe nimeshakamilisha. Kwa inapofika muda ule umekamilisha, hapo ndipo tunasema umesha achieve goals zako. Kwa zingatia hapo. Na tunasema epuka nguvu ya nje kukuharibu. Anachokizungumza Brian Tracy vile vile anasema kwamba 80% ya wewe kufanikiwa ipo kwako mwenyewe. Kwa 80% ya kufanikiwa kwako wewe umeibeba wewe mwenyewe. Kwa ukijiangusha umejiangusha wewe. Lakini 80% ambayo tunafikiri ni vitu vya nje au ni nguvu ya nje inayotufanya sisi tufanikiwe, basi ni ya vitu vya nje kama marafiki kukwamisha, kuna kitu fulani mlipanga hakijatekelezeka, kuna aliahidi kukupatia kitu fulani hajakupatia. Hiyo ni 20% tu. Kwa unaweza kuona kwamba kumbe 20% ni vitu vya nje, lakini 80% ni wewe ambaye unahusika kwa hali yote katika kufanikiwa kwako. Kwa ukishindwa kuitumia vizuri hii 80%, uwe na uhakika ya kwamba utafeli tu. Kwa hiyo hakikisha 80% ya wewe kujitengenezea ujuzi, kuhakikisha una ujuzi wa kutosha, kuhakikisha una information sahihi, kuhakikisha kuna vitu unavyofanya daily, kuhakikisha una stay positive always, kuhakikisha ya kwamba uko committed to your goals. Hicho ndicho kitakachokufanikisha. Lakini 80%, 20% zinahusisha tu marafiki ambao wapo nje yako. Kwa wakikuletea negative attitudes na wewe ukazikubali, tafsiri yake unaenda kuanguka moja kwa moja. Kwa mimi leo nataka nikwambie kwamba hakikisha hizo 20% ambazo zipo nje au ya vitu vya nje vinavyoweza kufanya ufeli visikudistract. Kwa never get distracted of these things that belongs to this 20%. Stay committed to 80% that will make you achieve your goals, that will lead you to achieve your goals. Lakini nasema pia nguvu ya nje ikiwa kubwa kuliko ya ndani, lazima nguvu ya ndani izidiwe, baadaye utaharibu malengo. Kwa hiyo hakikisha nguvu ya ndani inakuwa ni kubwa kuliko nguvu ya nje, kwa sababu ikiwa nguvu ya nje itakuwa ni kubwa kuliko nguvu ya ndani, hii nguvu ya nje ikija kustrike hii nguvu ya ndani automatically itapeperuka na hatimaye utajikuta umeharibu malengo yako. Kwa hiyo hakikisha unaiheshimu hii kanuni ya asilimia ya 80 to 20 au 20 to 80. Hakikisha unaiheshimu kwa sababu ina nguvu sana. Na mimi nasema endelea kufuatilia channel yetu ili kupata mambo makubwa zaidi, mambo mengine yanakuja. Karibu sana, subscribe to our channel.